Shalom, shalom. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo tunaenda kula neno la uzima, neno la ufalme, neno la Mungu. Na kwenye channel hii tumejipanga kwamba tukupe siri za ushindi wa kimungu, tukupe siri za ulinzi wa kimungu, tukupe siri za nguvu ya Mungu zinazotenda kazi na kukupa matokeo makubwa hapa duniani. Watu wengi wanaenda kanisani, wanaomba, wanakesha, wanalia, wanabembeleza na kupiga magoti, lakini majibu ya maisha yao huwa hayapatikani. Ndio maana hata ukifuatilia kwenye kitabu cha Mwanzo kipindi kile, wana wa Israeli walivyokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani, nchi yao ya ahadi, wakiwa wameambiwa na Mungu kwamba wataenda kwenda kwenye nchi ya Kanaani yenye maziwa na asali, mle mle njiani walikuwa ni watu wa kulia, wa kulia na kulia. Lakini Mungu akasema hivi, nimesikia kilio chenu, nimeyasikiliza mateso yenu, lakini mtaniamini lini? Kwa kumbe imefikia hatua lazima tukubali kwamba ili uweze kuwa na uwepo wa Mungu, ili uweze kutembea kwenye misingi ya kimungu, ili uweze kupata matunda ya kimungu, lazima ubadili mtazamo wako. Nikiwa na maana gani? Haijalishi ni mara ngapi umelia, lakini majibu yamekuwa hakuna. Haijalishi ni mara ngapi umekuwa unateseka, muda mwingine unamlalamikia Mungu, lakini matokeo ya maisha yako hayaendani na kile kitu unacholalamikia. Leo nataka nikupe siri ya ushindi, siri ya mafanikio. Siri pekee ya mafanikio ni kusoma neno la Mungu na kuamini kwamba imeshakuwa. Kwa sababu ukifuatilia ukasoma Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza unakuambia hivi kwamba imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini maandiko matakatifu yanasemaje? Kwamba ombeni na aminini mmepokea na yote yatakuwa ya kwenu. Kwa hiyo chochote unachokiomba, ukikiomba kwa imani, ukiamini, ukawa na uhakika, basi kile kitu moja kwa moja kinatokea kwenye maisha yako. Sasa ni mara nyingi sana umekuwa ukiomba, ni mara nyingi sana umekuwa ukilia, ni mara nyingi sana umekuwa ukijisogeza mbele ya Mungu, lakini matokeo ya maombi yako hayaleti yale majibu na matokeo unayoyahitaji. Leo nataka tusome Isaya sura ya 49 mstari wa 16 mpaka 17. Na hichi nachoenda kukisoma hapa kinaenda kutokea kwenye maisha yako usiku wa leo, jioni ya leo na siku ya leo. Siku hii hii kabla ya kuisha, mambo makubwa yanaenda kutokea kwenye maisha yako. Mungu wa mbinguni anaenda kubadili maisha yako. Yesu Kristu mwana wa Mungu anaenda kutenda miujiza, ishara na maajabu kwenye maisha yako. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Isaya 49 mstari wa 16 hadi wa 17. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Watoto wako wafanya haraka, hao wakuharibuo, nao waliokufanya ukiwa watatoka kwako. Na mimi leo nataka nitamke maneno haya kwa jina la Yesu Kristo na kusimamia kifungu hichi cha Isaya 49 mstari wa 16 mpaka wa 17 kwamba Mungu ameshakuchora kwenye mikono yake, anakujua vizuri zaidi ya wewe unavyojijua. Ni mara nyingi sana umekuwa ukiomba, lakini baada ya maombi unakuwa una mashaka, una wasiwasi, una presha kwamba hivi kweli Mungu amenisikiliza? Mungu kweli atanijibu? Mungu kweli atanitendea? Lakini leo nataka nikwambie Mungu ameshakuchora kwenye kiganja cha mikono yake. Lakini pia Mungu huyo huyo aliyekuchora kwenye kiganja cha mikono yake anakujua, yeye ndo alikuumba akakuweka hapa duniani. Kwa nini unakuwa na mashaka juu yake? Kwa nini unakuwa na wasiwasi juu yake? Kwa nini unaziamini nguvu za giza kuliko nguvu za nuru? Kwa nini unamwamini shetani kuliko Mungu? Kwa nini unamtanguliza shetani kuliko Mungu? Inawezekana umekaa ni ndani ya nyumba, mara ghafla kitu kinagonga nje, mara ghafla kitu kinapiga mlango, mara ghafla kitu kinapiga mabati. Wewe unaomba kwa jina la Yesu, shindwa shetani, shindwa shetani. Nataka nikwambie leo, ukibadilisha maisha yako na mtazamo wako juu ya imani, utabadilika.
Muda mwingine wa kulaumiwa sio Mungu, wa kulaumiwa sio shetani, ila ni moyo wako na mawazo yako kwamba unawaza nini na unakitanguliza kitu gani kwenye maisha yako. Sasa leo nataka nikupe uhakika kwamba Mungu yeye yupo karibu ya kila kitu. Mungu yuko upande wako na yupo karibu zaidi kuliko shetani. Ila utofauti wa Mungu na shetani uko hivi kwamba shetani anaenda kwa vitisho, ila Mungu anaenda kwa njia ya imani, kwa njia ya amani. Kwa hiyo ukiona Mungu hafanyi vitisho, hakulazimishi, hakubembelezi, basi wewe unahisi Mungu hayupo, lakini Mungu yupo. Ni yeye yule yule jana, leo, hata milele, hatobadilika, kwa sababu amesha kuchora kwenye mikono yake. Pia ameshatengeneza kuta zako mbele yake, ina maana una ulinzi 100%. Lakini pia amesema watoto wako wafanya haraka, hao wakuharibuo nao waliokufanya ukiwa watatoka kwako. Kwa kuanzia leo ukiwa hautokuwa mbele yako. Haijalishi muda mwingine umefiwa na watoto, biashara zako zimekufa, maisha yako yamekuwa na changamoto, lakini usiku wa leo ninavyotamka hivi kama mtume, kama mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta, nataka nikwambie kwamba anza kutembea kifua mbele, anza kutembea kwa ushindi, anza kutembea kwa kibali, anza kutembea kwa mamlaka, anza kutembea kwa nguvu za Mungu, kwa sababu Yesu Kristo Mungu wa mbinguni amesha kuandika kwenye kiganja chake na hawezi akakupoteza kamwe, na kila kilichojitokeza kukuharibia maisha ameshasema kimeshatoka. Nataka nikwambie leo, umeshatoka kwenye umaskini, umeshatoka kwenye hali ngumu, umeshatoka kwenye ukata, umeshatoka kwenye mapepo, umeshatoka kwenye majini, umeshatoka kwenye mikono ya giza, umeshatoka kwenye vifungo, umeshatoka kwenye laana, umeshatoka kwenye kuonewa. Leo umebarikiwa, umetakasika, nyota yako imeng'ara, maisha yako yameng'ara, nuru ya maisha yako imeangaza. Utafanikiwa usiku na mchana, utafanikiwa mahali wasikotaka ufanikiwe, utafanikiwa mijini, utafanikiwa mjini, utafanikiwa vijijini. Kila mahali utakako kwenda, utakapokanyaga patakutajirisha na kufanikisha. Usiku utakutajirisha na mchana utakutajirisha. Utafanya kila kitu kitafanikiwa kwa njia rahisi. Maisha yako leo yamebarikiwa, umebarikiwa kuliko kitu chochote. Maisha yako yamefunguliwa, utapata chochote unachokihitaji hapa duniani kirahisi tu. Na kutamkia baraka, na kutamkia ushindi, na kutamkia kustawi. Nyota yako itang'aa, maisha yako yatang'aa, utafanikiwa kuliko kawaida. Maisha yako yamefunguliwa na kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sasa hemu amsha maji yako, amsha mafuta yako hapo ulipo, niyaombee, niyawekee baraka za Mungu, niyawekee upako wa Mungu, ili ukayatumie kwa nguvu za Mungu, ukatende miujiza, ishara na maajabu, ukafungue maisha yako, ukafungue uzao wako na kufungua biashara zako. Kama tunavyojua kwenye kitabu cha Isaya 10:27, Mungu mwenyewe anasema hivi, maandiko matakatifu yananena hivi. Na kama tunavyojua neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Ndio maana kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza na kwamba hapo mwanzo alikuwepo Mungu, naye Mungu alikuwa, hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, naye kwa hiyo kumbe uwezekano wa neno kufanya maajabu kwenye maisha yako inawezekana. Na mimi ninavyotamka leo, ninavyotamka dakika hii, Mungu amefanya jambo kwenye maisha yako. Mungu amenena mafanikio kwenye maisha yako. Mungu amenena ushindi kwenye maisha yako. Mungu ametenda jambo la maana kwenye maisha yako. Na leo lazima ufanikiwe. Leo lazima ufunguliwe. Leo lazima uwe mtu mkuu, na maisha yako lazima yafanikiwe tu kwa jina la Yesu Kristo. Sasa twende moja kwa moja tukaombee maji, tukaombee mafuta kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako wameamsha maji, wameamsha mafuta, nami nayabariki kwa jina la Yesu Kristo. Mafuta haya na kutamkia, maji haya Na kutamkia, hautokuwa maji ya kawaida na hautokuwa mafuta ya kawaida, bali utakuwa ni mafuta ya upako na maji ya upako. Utabeba nguvu za Mungu kutenda miujiza, ishara na maajabu. Kila nira zitaharibiwa, kila uchawi utaharibiwa, kila uganga utaharibiwa, kila mizimu itaharibiwa, kila chochote cha giza kitaharibiwa. Utafungua maisha ya watu hawa, nyota zao zitang'ara, maisha yao yatang'ara, nuru za maisha yao zitaangaza. Utawafanikisha usiku na mchana, na kila utakapotumia maji haya patawazalia utajiri na mafanikio. Utafungua maisha yao, utabariki uzao wao na kufungua nyota zao kwa jina la Yesu Kristo. Maji pokea upako, mafuta pokea upako, ukatende kazi ya Mungu kama nilivyokuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Ukatangua ishara za waongo, ukawatia wazimu waganga, ukarudisha nyuma wenye hekima wao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Na kwa jina la Yesu Kristo, mafuta umebarikiwa, maji umebarikiwa, mmekuwa maji na mafuta ya upako, na watuma kutenda kazi ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom watu wa Mungu. Chukua hayo maji, chukua hayo mafuta, kanywe, kajipake, kanyunyizie kwenye biashara zako, kanyunyizie kwenye familia yako, kawaogeshe watoto wako. Maisha yako yamebarikiwa, yamefunguliwa, na maisha yako hayatoteseka tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen.